الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنا من أعظم ما خلق الله تبارك وتعالى أول خلق القلم، ثم أمر القلم أن يكتب، ثم خلق الصحف فأمر القلم أن يكتب، ثم قال القلم: ما أكتب؟ قال: أكتب ما كان ما كائن وما تكون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلق الله تبارك وتعالى القدر 500,000 سنة قبل خلق السماوات والأرض. Alhamdulillah, ndugu zangu na dada zangu wapendwa, kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama amara Allahu jalla wa ala, kama vile ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, tuongelee juu za neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'matul hayat, neema ya uhai, ni'matul islam, neema ya Uislamu, wa ni'matu fi'lul khairat, na neema ya kutenda khairi. Anasema Aisha radhiyallahu anha, namna gani alikuwa mtu mja mwenye kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yaqumu min al-layli hatta tatafatara qadamahu, alikuwa anasimama usiku katika ibada mpaka miguu zake zinavimba. Anasema Aisha radhiyallahu anha, faqultu ya Rasulullah lima tasnaa hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Anauliza Aisha radhiallahu anha, ya ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona unajihangaisha hivi na Allah amekusamehea madhambi zako zilizotangulia na kupita? Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, ya Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, iwapo Allah amenisamehea madhambi zangu, je, nisipende mimi kuwa mja mwenye kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yani kwa hiyo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatudhihirishia kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala sio kusema tu alhamdulillah, bali ni kuzidisha katika khairi na taa ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maqsudul khutban al-yawm, maksudio ya mazungumzo ya leo ndugu zangu ni thamani na kima ya huyu mwanadamu juu ya viumbe ambazo ameumba Allah subhanahu wa ta'ala. Awwala shay'in, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tumetanguliza, hal ata, je, haijamfikia, haijampambanikia, haijambainikia huyu mwanadamu, hinun min ad-dahr, muda kidogo ambayo iliyopita, lam yakun, hakukuwa huyu mwanadamu, shay'an, chochote, madhkura, ambayo inatajika. Bal Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka, ni mimi nilikuumba wewe, waja'altuka fi batni ummika, na nikakuweka wewe kwa tumbo ya mama yako, wasaqiituka fiha, Allah anasema nilikulisha na nikakunyisha pale ndani ya tumbo ya mama, waja'altu laka muttakiaini fi batni ummika, nikakuwekea wewe pilo mbili katika tumbo za mama yako. Kwa upande ya kulia analalia katika moja ya viungo, upande mwingine analalia moja ya viungo ambazo ziko ndani ya mwili ya mama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma qarabat muddatuka, ilipofika muda wako wa kuondoka kwa ile hali ya tumbo, Allah anasema faqadarna, tulikupangia wewe pale ndani, fa ni'mal qadirun, ndio sisi ndio wema wa bora wa kupanga. Baada ya ile mwezi 9, Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma sabila yasara, tulimfungulia huyu mwanadamu barabara ya yeye kukuja katika dunia. Alipofika huyu mwanadamu kutoka katika tumbo, Allah anasema arsaltu ilaika malakun muwakkilu bil arham, nilikutumia wewe malaika ambaye kazi yake na jukumu yake ni kushughulika kukutoa wewe kwa tumbo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhrajaka min rihati janahihi, huyu malaika alikutoa kwa tumbo ya mama na upande ya mabawa yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulipokuja hapa duniani, jal malaka sinnun taqta, Ulitoka katika tumbo ya mama ukiwa hauna meno ambayo inauma kukata. Wama walaka yadaini wala tabtishu biha, ulitoka na mikono mbili ambayo haiwezi kushika. Walaka rijlaini wala tamshi biha, ulikuwa na miguu mbili ambayo haiwezi kutembea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'altu laka irqataini fi sadri ummika, nikakujalia wewe mishipa mbili katika kifua ya mama. Liyukhrijaka labanan, kukutolea wewe maziwa. Haran fi shita baridan fi saif, maziwa ambaye ni moto wakati ya jua na maziwa ambaye ni baridi wakati ile nje kuna joto, na maziwa ambaye ni joto wakati ile nje kuna baridi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa alqitu mahabbatu fi sadri abawaika, nikajaza mahaba na mapenzi yako kwa kifua ya wazazi wako wawili. La yanamani hatta tanamu, hawalali wao mpaka wewe ulale. Wala yashba'ani hatta tashba, na hawawezi shiba hawa wazazi wawili mpaka wewe ushibe. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibn Adam fahal man yaf'alu dhalika ghairi, je, kuna mwingine ambaye anaweza akakufanyia hivyo isipokuwa mimi, kinyume na mimi? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma qawwat jismuka, ulipokamilika na ukakomaa mwili yako, washtaddat azruka, ikakomaa kiuno yako, sasa unasimama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibn Adam barastani bil maasi wala tastahyi minni, shukrani yako kwangu ni unanijibu mimi na maasi bila kuona haya kwangu. Afdalul khalq, kiumbe bora ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kwa duniani ni huyu mwanadamu. Akhirul khalqi ma khalaqa Allah, kiumbe ya mwisho ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliumba juu ya viumbe zake zote ni huyu mwanadamu. Baada ya kuumba viumbe zote ndo alimuumba mwanadamu, pamoja na kuwa ndio kiumbe ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad karramna bani adama, tumemuinua na kumpa hadhi na heshima na karama huyu mwanadamu. Fil barri wal bahr, kwa nchi kavu na bahari yote hakuna kiumbe mwenye kima na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama huyu mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tukamkulisha huyu mwanadamu baada ya kusema walaqad karramna bani adama fil barri wal bahr wahamalnahu, Allah anasema tukamuinua huyu mwanadamu katika nchi kavu na bahari na tukamruzuku minat-tayyibat, katika bora ya vyakula. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza namna gani jamiu ma khalaqa Allah, kila kitu ambaye ameumba Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqa lakum, aliwaumbia nyinyi wanadamu, wajaala lakum, aliwajaalieni nyinyi wanadamu, wasakhara lakum, aliwarahisishieni nyinyi wanadamu. Kila kitu ambaye iko kwa ulimwengu imeumbwa sababu ya mwanadamu. Idhan lima khulika bani adam, kwa nini aliumbwa huyu mwanadamu? Wama khalaqtul jinna wal insa, hajaumbwa jini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa kwa ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ni huyu mwanadamu masaa 24 ya maisha yake kujifungamanisha na yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepukana na yale ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma amara Allah, miongoni mwa yale ambayo amemwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala huyu mwanadamu, viungo 360 yote Allah subhanahu wa ta'ala anasema wewe mwanadamu ndio masul, kuona kwako, kusikia kwako, kuongea kwako, yale yanaingia kwa moyo wako yote utakuwa mwenye kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan viumbe ambazo aliumba mwanadamu vile vile viumbe ambazo aliumba Allah subhanahu wa ta'ala zote Allah anasema aliumba kwa kusema kuwa na ikawa. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qulna lis-samaa kun samaa fakana samaa, tulipotaka kuumba samawati na ukubwa yake tulisema kuwa samai na ikawa, tulisema ardhi kuwa ardhi na ikawa. Lakini huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqtahu biyadihi, nimemuumba mimi mwenyewe kwa mkono wangu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Idha thamani ya huyu mwanadamu ni annahu huwa hamilul amana. Huyu mwanadamu Allah amempea thamani na karama hii yote, viumbe ambaye viungo ambazo anaishi ndani ya hii dunia. Allah anauliza katika Quran, falyanzuril insanu ila ta'amihi, siangalie mwanadamu chakula yake. Anna sababna almaa sabba, sisi ndio tulishukisha maji kutoka kwa samai tone tone. Sabba tone tone. Kila mara nafikiria nikizungumza hii aya tone tone, maana Allah angeshukisha mvua kama mfereji ama kama vile maji kwa ambayo inatoka kwa pipe, leo mwanadamu angekuwa alifagiliwa. Sababu na almaa sabba, Allah anasema tulitoa tone tone. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha sisi ndo tukapasua pasua ile ardhi. Fa akhrajna, tukamtolea huyu mwanadamu mimea tofauti tofauti na matunda tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Mataan lakum, ni starehe yenu, walianamikum, na wanyama wenu. Kwa hivyo mwanadamu hii thamani ni ya nini? Li'annahu huwa khaliqul amana, Allah subhanahu wa hamilul amana, yeye ndo amebeba amana. Sababu kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba samai na ardhi na nidhamu yote ya ulimwengu ambayo inatembea ni kwa sababu ipatikane din. Ad-din hiya ruhul kaun, ndio ruhu ya ulimwengu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'aradna al-amanata ala samaa, tuliyapatiana hii amana kwa samai na ardhi, fa abaina an yahmilnaha, ilikataa samai na ardhi hii amana, mwanadamu ndio alibeba hii amana. Hivyo hivyo ndo tunaelezana kila mara. Likulli ma khalaqa Allahu tabaraka wa taala laha almakan, kila kitu Allah aliumba iko na mahali yake na sehemu yake. Ashamsu, jua iko juu ya ardhi, katikati ya ardhi na samaa. Hivyo hivyo samaa iko juu, ardhi imetandikwa chini. Fa idhan aina almakanu din, ni wapi mahali yake dini? Ad-dinu makanuha hayatul bashar, ni maisha ya mwanadamu ipatikane dini. Ikikosekana dini ndani ya maisha ya mwanadamu, haijalishi Uislamu inatawala ulimwengu, almaqsud ni kiasi gani dini inapatikana ndani ya maisha yako wewe kama Muislamu, wewe kama ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba. Viumbe zote Allah aliumba bila taarifa, lakini mwanadamu Allah anasema wa qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa. Allah aliita malaika na kuwapatia notice, inni ja'ilu, mimi nitaumba, fil ardi, juu ya hii ardhi, khalifa. Khalifa maana yake wakili yangu juu ya hii ardhi. Wakili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kazi yake hiya al-ihya'u awamirillah, ni kufufua maisha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi hayatihi, kwa maisha yake, wa ashiratihi, na watu wake, wa qariyatihi, na kijiji yake, wa fil alami kulliha, na ulimwengu mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambayo wanasikia na wakuleta katika vitendo na tunafikisha kwa wengine.